Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimehappen bwana. Hivi karibuni imekuwa ni moja kati ya topic kubwa sana ambayo watu wengi sana wanaizungumzia, yani big topic of the town, ambayo hii bwana inahusiana na issue ambayo ameifanya Diamond Platnumz. Ni uamuzi wa ghafla ambao umeshangaza watu wengi. Kama unavyofahamu ni kwamba Diamond bwana alikuwa hana mahusiano mazuri kabisa, yani kabisa kabisa na mtu mzima anayefahamika kwa jina la Diva the Boss, moja kati ya watangazaji ambao wapo katika game kwa muda mrefu sana. Lakini ni kwamba Diamond alikuwa hana mahusiano mazuri, na hiyo ni issue ambayo ilishatokea kitambo sana, na kutokana na kutokuwepo na mahusiano mazuri hayo ikapelekea Diamond kumkataa Diva kipindi alipokuwa anatamani kwenda kufanya kazi pale Wasafi, na akamu expose kuhusiana na hiyo issue kwamba alikuwa anaomba kazi Wasafi kipindi anafanya kazi Clouds, na mwisho wa siku Diva ikabidi ajitoe Clouds kutokana na kutokuwepo na uaminifu na mazingira yakawa magumu ya kufanya kazi kati yake yeye na timu nzima ya pale Clouds. So Diva ikabidi ajitoe na kudai kwamba hataki tena kuajiriwa, anajiajiri. So baada ya hayo yote kutokea, ni kwamba mwisho wa siku hivi karibuni tu tumeshangaa ghafla Diva akawa anamsupport sana Diamond na mwisho wa siku amepata kazi pale Wasafi. Sasa watu wamekuja na reaction zao tofauti tofauti, nitakusomea hapa baadhi ya reaction ya watu kutokana na hiki kitu ambacho kimetokea. So kwa mfano baada ya Diva kutambulishwa rasmi kabisa pale Wasafi Media, ni kwamba huyu hapa si mwingine bali ni mmoja kati ya watu ambao wanazungumziaga sana mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Huyu hapa ni Mange Kimambi. Amesema kwamba Mange Kimambi tunafahamu kabisa kwamba yeye naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wako negative side ya Diamond Platnumz, ni mmoja kati ya watu ambao hawamkubali Diamond kihivyo. Basi Mange naye pia ameweka ujumbe wake na kusema kwamba basi kumbe hata mimi tunaweza kusameheana tukafanya kazi pamoja. Sasa mimi niwe brand manager wako, ni kubrandi ukue kistar na lifestyle ya kistar, ila chonde chonde unipokee kama ulivyompokea Diva, usije ukanichamba kama ulivyo mchamba wa stara, kama ulivyomstiri Kigagula mwenzetu Diva, na mimi hivyo hivyo. So hiki ni kitu ambacho Mange Kimambi ameandika ujumbe huo kwenda kwake Diamond Platnumz kwamba iwapo kama Diamond walikuwa waelewani na Diva, lakini mwisho wa siku wakaja kuelewana mpaka kupeana kazi, basi hata yeye pia Mange Kimambi hawaelewani na Diamond Platnumz, lakini anaamini kwamba na yeye pia inawezekana wakaelewana na akapata kazi, lakini yeye angependa sana kazi ya kuwa brand manager ili aweze kumbrand Diamond Platnumz kistar zaidi na abadilishe lifestyle yake Diamond iwe ya kistar, kama vile alivyokuwa akizungumza hivi karibuni kwamba ana mpango wa Diamond ili awe mmoja kati ya wasanii ambao wanatisha zaidi Afrika kama wakina Davido, inatakiwa abadilishe lifestyle yake, na ndio maana hata Forbes wenyewe pia wamemchukulia poa, wamemweka katika listi ya mbali huko. So ukiachana na hilo basi, kuna mtu mwingine hapa naye akaja akaweka maoni yake. Huyu ni mmoja kati ya wafanyakazi ambapo Diva alikuwa anafanya kazi hapo mwanzoni, ambapo huko sio kwingine bali ni kule CMG, nazungumzia Clouds Media Group. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Liliana Masuka. Huyu ni mmoja kati ya wale wanadada ambao wamekuwa wakitrend kidogo kama siku mbili tatu hivi zilizopita, kutokana na kitu ambacho alichokifanya baada ya kuwakosoa Konde Gang na kusema kwamba hawajui kuvaa kabisa, hususan Anjella, Harmonize mwenyewe na Lava Lava. So yeye naye amekuja ametoa maoni yake kwa sababu sasa hivi wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii. Mwanadada huyu ambaye anafanya kazi pale Clouds amesema kwamba jamani, coordination ya nguo. Amerudia hapo hapo kwamba ni kitu ambacho tunafahamu kabisa kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye japokuwa yeye ni mtangazaji lakini amebezi sana siku hizi katika swala zima la mavazi na muonekano kwa ma celebrity. So amegusia katika upande ule ule wa nguo kwamba jamani, coordination ya nguo ni muhimu sana. Angalia sasa kwa my ladies, bra gani unavaa kwa nguo gani? Akaendelea kwa kusema kwamba akasema kwamba chai hii ni ya hibo hii, kwa muda mliotuandaa kila kitu kilikuwa supposed to be on point. Kwa nini humu Hatumii mastylist, lakini baby shower kama inakuja inakataa. Yani amesema kwamba yani huyo Diva ni kwamba alivyovaa alikuwa amevaa kama anaenda kwenye baby shower. Yani alivaa gauni fulani hivi ambalo ni transparent huku juu jeupe, and then ndani akavaa librazia fulani hivi lina marangi rangi. So huyu mwanadada amedai kwamba hakupendeza au alikuwa amebananga katika upande huo hapo. So kuna mtu hapa amesema kwamba huyu ni mtangazaji wa kipindi cha fashion kutoka Clouds TV, ameshangaa sana Diva kuvaa nguo nyeupe yenye kuonyesha bra nyeusi ndani. Yani ni kitu ambacho kidogo yeye kimemwacha hoi. So na kusomea hapo baadhi ya comment kuhusiana na mavazi ya Diva. Hapa Cox wa Diamond amesema kwamba Mwijaku akianza kumsifia Diamond anapewa kipindi cha mapishi Wasafi TV. Huyu hapa mwingine maana of course sasa hivi kila mtu ambaye anamsifia Diamond anaonekana lazima apate kitu, lazima apate gari. Na hata Diva naye pia amepata kipindi pale kwa sababu alikuwa anamsifia na kumsupport Diamond, amepata kipindi na gari juu. Na watu wengine kibao ambao wanamsifia na kumsupport Diamond amekuwa akipewa magari. Huyu hapa anaitwa Mima 24 amesema kwamba bwana na yeye anapata shida sana Diva, tangu lini akapendeza? Huyu amedai kwamba yani issue ya Diva kubananga katika upande wa mavazi ni kitu cha kawaida, hajawahi kupendeza. Dija Kitchen amesema kwamba bwana na huyo na hayo maua kichwani unaweza ukasema kwamba Eva anamshawishi Adamu kula tunda. Huyu hapa anaitwa Msti anasema kwamba kumbe alikaa macho fuatilia hajalala, akafuata weak point akwende zake. So huyu mwingine anaitwa Kayumba Msome kwamba bwana sasa hivi wachambaji wote Mondi anawachukua, tumsubiri kumchukua akawe mwanasheria pale Wasafi. Tusubiri kumbuka akawe naye pia mwanasheria pale Wasafi. Huyu hapa anaitwa Simi Makeup amesema bwana labda bra kamechi na high heels huwezi jua dada, amesema hivyo. So hiyo ni kwa upande wa mavazi, lakini kwa upande wa kitu ambacho amekizungumza Mange Kimambi, watu wamekuja kuweka pia maoni yao. Kwa mfano ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimetokea, kama vile hapa Cute Angel 374 amesema kwamba ila Kiba na vijina vyake vinakera, alafu vyote vinaishia na la Sadala Kigagula, sijui anayefuata ataitwa nani. Hapa anaitwa Mzungu Mchaga amesema kwamba huyu dada atakufa na mawazo jamani, maana hapendi maendeleo ya wenzie, akisikia mtu kapiga hatua anapata mhaho. Chris Behavior amesema kwamba yuko Ulaya na anaomba ajira kwa Mondi. Mwijaku bado hajui ni wapi amekosea. Makame Juma 83 amesema kwamba bwana dunia hii Mange ajui cha kufanya apate kazi, yeye anachotakiwa kufanya ni kumtukana Harmonize tu basi anapata kazi. So hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao wameweka katika Instagram huko. Na pia ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako hapa chini ya video yetu hii, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.